Ya kumwambia shetani, achia maisha yangu, ondoka ndani yangu, naye akatia akaondoka kwako kwa jina la Yesu. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa, sijui kama kuna mtu anaelewa. Ungenielewa ungemshangilia sana Bwana Yesu. Ungeelewa ungepiga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za kuzimu zimewekwa chini ya miguu yetu. Muulize jirani yako, kuna nguvu gani ya kuzimu imefunga maisha yako? Mwambie mchana wa leo inakuachia kwa jina la Yesu.
Nakuachia kwa
By force, by power. Mwambie alipo Yesu mambo yote yanawezekana. Mwambie shida ni kumwona Nabii Sebastian. Ukiona sura ya Nabii Sebastian umepona, shida zako zimeondoka. Sema amen. Isaya 42 mstari wa 22, mstari mmoja. Isaya 42:22. Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu waliofichwa katika mashimo, wamechukuliwa mateka, hapana asemaye rudisha. Kuna mtu yuko hapa amechukuliwa mateka, kuna mtu yuko hapa ndoa yake imechukuliwa mateka, kuna mtu yuko hapa biashara yake imechukuliwa mateka, kuna mtu kila anapojaribu kufanya biashara haifanikiwi, kuna mtu ndoa yake imejaa matatizo, kuna mtu maisha yake yamejaa shida, kuna mtu ndoa yake imefichwa mahali, kuna mtu biashara yake imefichwa mahali, kuna mtu kazi yake imefichwa mahali, hapana anayesema rudisha. Mchana wa leo Roho Bwana yuko juu yangu kusema rudisha ndoa yako, kusema rudisha biashara yako, kusema rudisha kazi yako, kusema rudisha maisha yako.